Habari ya wakati mwingine tena, mpenzi mfuatiliaji wa channel yangu. Leo nitaenda kuelekeza namna ya kutengeneza thumbnail kupitia application ya InShot. Somo lililopita nilikuwa nafundisha namna ya kuedit video kupitia application ya InShot. Hongera sana kama umefanyia mazoezi na kuendelea kuwa na ujuzi fulani kwa sehemu juu ya matumizi hayo. Lakini kama ukufuatilia somo la kutengeneza video, kuedit video, basi somo langu liko hapo juu kwenye hii channel. Unaweza kuangalia video za nyuma ukajifunza. Twende moja kwa moja. Jambo la kwanza, kisha una picha za watu ambao huyo mtu unayetaka kumweka kwenye hiyo thumbnail. Jambo la kwanza, andaa hizo picha ambazo unataka uziweke. Mimi somo ambalo mtu naenda kuedit, kwa mfano somo linazungumzia Christina Shusho. Christina Shusho ndo anahusika kwenye hilo somo la leo, kwenye thumbnail ambayo natengeneza. Nitaenda kumchukua picha ya Christina Shusho ambayo hapa nishaiandaa na crop. Okay, nirudi nyuma kidogo. Rudi nyuma, tunaanza. Kisha kuwa na hii application inapatikana Play Store. Ingia Play Store, download hii application inaitwa InShot hii hapa. Kisha ingia ndani, ingia sehemu ya photo. Unaingia new project. Kisha ingia hapo, select picha. Picha unayotaka wewe kuiweka kwenye hiyo thumbnail. Namba moja ni hapa. Nikisha hadi picha na set kwanza frame. Frame namna itakavyokaa. Frame tunasetia hapa. Hapa kwenye canvas hapa tuna set frame. Frame inabidi kae refresh rate 16.9 kwa sababu YouTube video zake ndo zinakaa hivyo. Kwa tukisha set hii hapa 16.9, tunakuja sasa tunachukua picha yetu hii ambayo tumesha iweka hapa. Hii picha nitaicrop kwa sababu ina mtu ambaye hahusiki na somo. Christina Shusho yuko na mume wake, lakini mimi sitaki mume wake aonekane kwa sababu hahusiki. Basi nitamcrop huyu, namtoa huyu mwenye blue, huyu ni mume wake, namtoa. Kisha crop, napiga tiki hapo, inawekwa hapa, inawekwa hapo. Nakuja hapo kwenye pip, wale ambao mlijifunza kwenye ile namna ya kutengeneza video, basi hapa mtakuwa mnajua namna ya kuadd picha juu ya picha. Pip hapa tunakuja kuchukua picha ya mtu mwingine mhusika. Ni nani? Diamond huyo hapa, picha yake nisha download. Hizi picha unazipata wapi? Mtandaoni unazipata picha, na yenyewe tunaicrop kwa sababu ni short screen kwenye account ya watu, basi tutaicrop hapa na crop na hapo napiga tiki, picha inakuwa imekaa hapo. Naikuza ili ikae vizuri, ifit pande zote, ifit. Yes, hapo nadhani hapo picha imekaa kiroho, si ndio? Watu wa rohoni, hii imekaa kiroho, si ndio? Hapo picha nadhani zimekaa vizuri. Sasa basi nakuja kuweka kitu kingine hapa mimi. Picha zimeshaunganishwa. Nakuja kuadi kitu kingine. Kingine kitu gani hapo? Shetani. Shetani tukio alofanya ni giza na nuru kuungana pamoja. Nakuja kuadi kitu kingine kwamba thumbnail yenyewe inabidi iongee kitu kabla hata mtu hajaview ndani. Basi namwadi shetani, picha ya shetani kwa hapa, na yenyewe pia vile vile na crop, kupunguza udogo, kupunguza ukubwa ili ifite vizuri. Yeah. Na crop kama imekaa vizuri na iacha hivi hivi. Yes. Nadhani iko sawa eh? Okay, hapo imekaa muonekano mzuri. Ngoja nipunguze kidogo ili. Yes, imekaa sawa. Naongezea kitu kingine. Inatosha sana kupostiwa kwa hapo ilipofika, lakini mimi nitaongezea kitu kingine. Kitu gani hapo? Kiko wapi?
Okay, ya picha hii hapa. Hapo nakuja kuandika sa maneno giza na nuru, giza na nuru. Nachagua ikae rangi gani? Giza na nuru ikae rangi gani? Na change hapa maandishi, font ikae giza na nuru, giza na nuru, naweka haya. Kumbuka nilisema zingatia rangi ya maandishi yasifananie sana na picha ambayo inakuwa ipo hapo. Kwa sababu ya picha naweka nyeusi, nyeusi na nadhani itaonekana vizuri. Giza na nuru. Nitaedit tena, taweka rangi nyekundu, giza na nuru. Tuone at least bado. Taweka rangi gani hapa? Najaribu kutafuta rangi itakayoendana vizuri, kwa sababu ukiweka rangi zinazofanana na picha ilivyo haitaonekana vizuri. At least hii hapa inaonekana kwa uzuri, yaani mtu akiangalia tu mara moja anaiona. Yes, hii imekaa vizuri, ndio imekaa vizuri. Taongezea maneno mengine, shetani ni shetani tu, hata kama amevaa tai. Shetani ni shetani tu, hata kama amevaa tai. Maandishi nitaweka hapa font, chagua aina font unayotaka iwe hii, piga tiki hapo na minimize hapo ili ionekane kwa udogo. Nitaedit tena hapa, nijaribu kuangalia hii kama maandishi yatakaaje nikiweka haya. Haya kidogo ni kama yanakaa vizuri. Shetani ni shetani tu hata kama amevaa tai. Ko hapa nadhani thumbnail yetu inakuwa imeshakaa vizuri, unaisave hapo tayari. Hii hapa thumbnail imeshakaa vizuri. Kuna sehemu labda umekosea, unaweza ukarudi pia ukaendelea na marekebisho, labda kama kuna cha kurekebisha basi ukarekebisha. Nadhani kwa hapa imeshakaa vizuri thumbnail yetu. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike na kucomment. Comment hapo, kuna swali lolote unaweza kwa comment hapo ili kuboresha kitu gani ambacho natamani ningeongeza au somo gani natamani mimi nililete nje na hili, basi unaweza ukacomment hapo alafu mimi nikakuletea somo unalolihitaji. Kwa hiyo nikutakia wakati mwema. Kwa leo nitaisha hapa. Kama una swali lolote comment hapo, mimi nitakuja kulijibu. Kama unahitaji chochote niongezee au kitu gani punguze, kitu gani niongeze, kitu gani nahitaji kujua zaidi kupitia application ya InShot, basi mimi nitakuletea hapo. Lakini ipo application nyingine inaitwa PicsArt ambayo itakuletea namna ya kuedit background na matumizi mengine ya kuedit picha. Lakini pia kuna application nyingine inaitwa Adobe Lightroom, ina edit picha vizuri kabisa, ni kama kompyuta, inaboresha vizuri picha na kuwa na mng'ao mzuri. Nitakuletea somo lake kama utalihitaji, basi comment hapo nami nitaibuka nalo hewani. Basi nikutakie wakati mwema, bye bye.